Ahlan wa sahlan, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, karibu tena katika simulizi yetu ya maisha yangu halisi, ikiwa leo ni sehemu ya 20. 10 la pili limekamilika katika simulizi hii ambayo tunaendelea kuifuatilia. Sehemu hii ni sehemu ya 20. Sehemu ya 19 tumeishia Bi Susan akiwa amemwambia Rashidi kwamba hizo mali ambazo zilizopo amwambie na kakake Sadam ili waweze kukubaliana wachukue hao ng'ombe, watafute Msukuma mwenye ng'ombe alafu wawachanganye moja kwa moja wawapeleke ili mzee Mkaraba asiweze kufahamu kwamba hao ng'ombe wameelekea wapi, na wakawauze ili waweze kupata fedha, kwa sababu wasipofanya hivyo maana yake wataishia patupu. Msimulizi wako na mtunzi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, ambaye unaweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu yetu ya 20 ili uendelee kupata uhondo zaidi. Yule kijana baada ya kuwa amezipeleka zile ng'ombe, maana yake mzee Mkaraba alimhoji sana Rashidi, lakini akasema yeye hafahamu kwamba zilichomoka vipi, hatimaye zikaelekea ambapo hakujua kwamba zimeelekea wapi. Mzee Mkaraba ikabidi aamrishe ili watu waanze kuzitafuta sehemu ambapo zinaweza zikawa zimeelekea, lakini Rashidi alijitafutisha tu kwa sababu alikuwa anafahamu kila kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea, kwani tayari alikuwa ameshaambiwa na Bi Susan kwamba aende akampatie Msukuma mmoja ambaye ana ng'ombe ili aweze kuziuza kimya kimya bila mzee Mkaraba kufahamu. Maskini ya Mungu, hata yule Msukuma ambaye ana ng'ombe hakufahamu kama endapo kuna mchongo ambao umefanyika. Kumbe Rashidi ndiye aliyekuwa akila mchongo pamoja na kijana ambaye aliyekuwa anachunga ng'ombe za huyo Msukuma. Kijana mwenyewe alikuwa anaitwa Nanias. Sasa huyo Nanias ndiye ambaye amekula mchongo pamoja na Rashidi ili waweze kuwauza hao ng'ombe ili waweze kugawana fedha. Sadam alianza kumhoji sana mdogo wake Rashidi kwamba hao ng'ombe atakuwa aliwapeleka wapi, kwa sababu sio vyepesi ng'ombe 10 waweze kupotea pasi na tatizo la aina yoyote ambalo linakuwa limejitokeza. Moja kwa moja akaanza kuhisi itakuwa mdogo wake pengine kuna sehemu ambapo ameenda kuwekesha ili aweze kuuza, kwa sababu alishamhusisha hilo swala, lakini yeye alikataa kwa sababu tangu afariki mzee Kaboba, mzee Mkaraba ndiye amekuwa ni mzazi wao ambaye amewalea wakiwa ni watoto mpaka walipokuwa na kufikia hapo. Kwa hiyo hakutaka kufanya dhambi ya namna hiyo kama hiyo ambayo ni ya kuchukua mifugo wa mzee Mkaraba na kwenda kuwauza pasina idhini ya mzee Mkaraba.
Bi Susan alicheka sana ambavyo walikuwa wakitafuta, lakini yeye Sadam alikuwa akitafuta akiwa anafahamu kabisa kwamba mdogo wake Rashidi kuna sehemu hao ng'ombe atakuwa ameenda kuwapeleka, lakini alikuwa anataka kumwambia mzee Mkaraba hayo yote ambayo yametokea kutokana na mdogo wake. Alimhusisha jambo fulani hivi ambalo alikuwa amemwambia Bi Susan, lakini yeye hakuweza kukubaliana na masuala hayo. Lakini alivyokuwa akiwaza kuhusiana na kumwambia mzee Mkaraba, akaanza kutetemeka na kuanza kuwaza, endapo nitamwambia mzee Mkaraba, je, ni hatua gani ambayo atakayoichukua kwa Rashidi? Hilo ndilo lililokuwa wazo kubwa ambalo lilikuwa likimtesa Sadam endapo kama atasema ukweli. Rashidi alianza kumwambia Bi Susan kwamba endapo atafanikiwa kuuza hao ng'ombe, maana yake na yeye atapewa pesa, kwa sababu ni yeye ambaye amempa ushauri mkubwa ambao yeye hakuufahamu, kwa sababu alikuwa kichunga tu, alikuwa haelewi kama endapo mzee Mkaraba ana lengo la kuweza kuwadhulumu ili wasiweze wao kuwa na share yao katika familia hiyo. Kwa hiyo aliona amefanya vizuri kwa sababu amempa wazo jipya ambalo alikuwa hana ili aweze kulitekeleza. Kesho yake baada ya kuja Bwana Nanias wakiwa wamechunga, Rashidi alianza kusinzia sinzia wakati walipokuwa wamechunga. Nanias akaanza kumuuliza, kwa nini rafiki yangu naanza kusinzia sinzia hivyo? Je, inaonekana kwamba jana kivumbi kilikuwa kizito ama tatizo limekuwaje? Hapo ndipo ambapo Rashidi alianza kumsimulia Nanias kwamba jana tuliagizwa na mzee Mkaraba tuwatafute hao ng'ombe, mpaka tumelala huku tunatafuta, ingawa nilikuwa nimeshafahamu kwamba mimi na wewe tumekula mchongo gani, lakini sikutaka kusema ukweli kwa sababu ningesema ukweli maanake ningekuchomesha mahindi wewe. Ni lazima angetafutwa huyo Msukuma mwenye ng'ombe ili waweze kukagua ng'ombe za Msukuma mmoja baada ya mwingine katika hiki kijiji. Kwa hiyo nikaona ninyamaze zangu kimya nisikilizie, je, ni kitu gani ambacho kitakachoendelea? Nanias kwa sababu alikuwa na uchu wa fedha ndiye aliyeanza kutafuta mteja ambaye angekuja kuwanunua hao ng'ombe ili waweze kupata fedha. Maskini Rashidi hakujua kumbe yule mtu ambaye aliyekuwa anakuja kununua ng'ombe hao, kwa sababu ameshaambiwa na Nanias kwamba kuna ng'ombe ambao wanauzwa, lakini kumbe yule ambaye anakuja kununua ng'ombe alikuwa ni rafiki yake na mzee Mkaraba, lakini Nanias hakujua kama endapo ni rafiki yake na mzee Mkaraba. Kwa hiyo alivyoulizwa kwamba ni ng'ombe wapi ambao wanatakiwa kununuliwa, alikuja akamuonyesha wakingali machungani kwamba ng'ombe ambao wanahitaji kuuzwa ni hawa. Kwa hiyo hawa wote tuambie utatupatia kiasi cha shilingi ngapi? Akawaambia, hatimaye akaondoka. Baada ya kuondoka, akaja akamshtua mzee Mkaraba, akaanza kumwambia kuna ng'ombe ambao nimewaona kabisa ambao wanafanana na wakwako, inaonekana kabisa hadi alama ni kama wakwako kabisa hivi. Sasa je, watakuwa sio wenyewe? Huyo alikuwa ni rafiki yake Mkaraba, mzee Sudi, ambaye alikuwa anahitaji ng'ombe wa kununua. Mzee Mkaraba akasema, kwa vile mimi naendelea kutafuta ng'ombe hao, ninakuomba uende uwalipie na uwanunue, hatimaye tuangalie, je, hao ni ng'ombe wa nani?
Je, watakuwa ni wa kwangu au umeona tu wanaofanana na wa kwangu lakini sio wa kwangu? Mzee Sudi akakubali na moja kwa moja akawachukua wale vijana wawili, Bwana Nanias pamoja na Rashidi, ili waende moja kwa moja mpaka mjini ili aweze kuwachomolea fedha zao katika akaunti benki aweze kuwakabidhi. Lakini akawaambia kwamba ninahitaji hao ng'ombe kwanza mwalete hapa kwangu, mwaweke humu zizini, kwa vile ni zizi jipya ambalo halina hata ng'ombe mmoja. Basi kwa vile mimi nataka nianze ufugaji, itakuwa ni vyema zaidi mwalete kwanza wakae humu, na hatimaye twende moja kwa moja katika benki niende nikachomoe fedha kwa ajili yenu. Hicho ndicho ambacho kilichofanyika, kwa sababu hawa vijana walikuwa wanahitaji sana pesa, na hatimaye hawakuangalia hili wala lile, wala hawakuwa na wasiwasi, wakajua tayari mambo ya kula wamekaa, kula chipsi, kula nyama kwa wingi, vyakula vizuri vizuri, tayari mambo yamefika. Kwa vile walikuwa vijana wadogo wadogo, hata kuwaza kwamba wanaweza wakanunua kiwanja, wakajenga, wakafanya chochote ambacho ni cha maendeleo kwa ajili ya maisha yao, walikuwa hawawazi hilo. Kwa upande wa Bibi Gichuru kule kijijini, yule Feni ambaye ndiye mtoto wa Mzee Makusa ambaye ni marehemu. Mzee Makusa tukikumbukia ndiye aliyekuwa mtoto wa mwisho kabisa kwa Bibi Gichuru ambaye aliambiwa kwamba anatakiwa amtoe na yeye kwa sababu ndo ilikuwa imefika muda wake wa kutoa mtoto kwa ajili ya kwenda kula nyama wale wachawi wenzake. Kwa hiyo alimtoa Mzee Makusa ndo akawa amefariki. Yule binti yake ambaye anaitwa Feni ambaye ndiye aliyemchomea Hindi na hatimaye akala punje tatu na hatimaye akaanguka chini moja kwa moja akafariki. Huyo binti kafikia kipindi ambacho alienda mtoni kwenda kuchota maji. Baada ya kwenda mtoni kuchota maji, kulikuwa kuna umbali kutoka pale ambapo walikuwa wanaishi mpaka katika huo mto. Alikwenda moja kwa moja akafika kule. Alipofika tu pale akaanza kusikia wimbo anaoupenda sana ukiwa unapigwa ndani ya mto kwenye maji. Sasa pale alichojichanganya Feni akaanza kucheza ule wimbo kwa sababu ulikuwa ni wimbo ambao unamvutia sana, na hatimaye enzi hizo kulikuwa na kaseti. Kwa hiyo hiyo kaseti alikuwa nayo kaka yake na ndo ilikuwa na wimbo huo, na kila mara alipokuwa akiucheza alikuwa anamwambia kaka, naomba urudie huo wimbo. Sasa baada ya kuusikia kwenye mto ikabidi aanze kuucheza. Sasa baada ya kuanza kuucheza akashtukia anateleza moja kwa moja, akawa anapiringita kuelekea ndani ya ule mto. Baada ya kuingia katika yale maji na wenzake kuja kumwangalia wale rafiki zake, moja kwa moja waliogelea. Kuna rafiki yake ambaye ni wa kike alikuwa na mzidi umri, kwa hiyo akawa ameogelea moja kwa moja akaenda kumuokoa akiwa tayari ameshapelekwa na maji. Baada ya kumtoa nje moja kwa moja pumzi ilikata na hatimaye ikabidi waende wakamlaze eneo fulani hivi kwa ajili ya upepo kwenye manyasi manyasi hivi. Baada ya hapo ndipo akili zilimruka. Hata baada ya kupata fahamu akili zilimruka, alianza kuongea vitu vya ajabu mno akiwa hajitambui, hajielewi. Manake akili imeshakuwa sio ile akili inayojulikana, amegeuka, amekuwa kama mwehu, anaongea vitu vya ovyo ovyo. Bibi Gichuru mkaza mwana wake alianza kuwaza sana, je, Itakuwa huyu mama mkwe ndiye ambaye amemfanyia vitu hivi au itakuwa ni nani? Kumbuka hata kuchota maji waliahirisha moja kwa moja, wakachukua madumu, ikabidi wayarudishe nyumbani. Wawili wakabeba madumu yote na kuanza kuyarudisha, wengine waliokuwepo wanne wakambeba Feni na kumpeleka nyumbani kwao. Na tukumbuke kwamba huu mto ulikuwa kuna umbali, kwa hiyo walimtoa huko wakiwa wamembeba moja kwa moja wakamleta mpaka nyumbani kwa mzee marehemu Magusa, ambapo ndipo alipokuwa mama yake pamoja na bibi yake, Bibi Gichuru. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, tumemuona Nanias pamoja na Rashidi wakiwa wamechukua wale ng'ombe na kuwapeleka katika zizi ambalo wameagizwa ili waweze kupeleka hao ng'ombe, ili wapelekwe mjini kwa ajili ya kutoa kiasi cha fedha walichokubaliana ili waanze kutanua ujana. Na tumeona mzee Sudi ni rafiki yake sana na mzee Mkaraba, na huyo ndiye ambaye anauziwa hao ng'ombe. Je, ni nini ambacho kitakachoendelea huko mbele? Na tumeona Feni ametoka pale nyumbani kwa mama yake na kwenda kufata maji katika mto. Amekuta mziki ukiwa unachezwa kwenye maji, ukawa ni mziki ule anaoupenda ambaye kaka yake ndio huwa anapenda sana hiyo kaseti kuiweka. Baada ya kusikia wimbo unachezwa kwenye maji, na yeye akaanza kuucheza. Hatimaye akaanza kupilingita na kuingia kwenye maji, wenzake wakamwokoa kumleta nje, akawa amepoteza fahamu. Baada ya kurejewa na fahamu akawa kama mwehu. Je, ni kitu gani kitakachotokea? Tukutane sehemu ya 21 ya simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Mtunzi na msimulizi wako ni mimi mwenyewe Hasbi 02 Baba Sam the King. Unayeweza kunipata kupitia namba 0752 73 25 15, 0752 73 25 15. Tukutane sehemu ya 21 ambalo litakuwa ni 13 tukilianza la simulizi hii, Maisha Yangu Halisi. Ninawaaga kwa pamoja nikisema kwaherini kwa sasa.